Kwa hiyo roho ya visasi au malipizi ipo. Kuna watu wengine mmelipizwa, na yale malipizi sio kwamba unaweza ukalipizwa tu siku moja. Kuna malipizi ambayo wengine yamekuja kwa kudumu. Ulipoingia kutikisa nguvu za giza, wakampiga mtoto wako ugonjwa ili uache kumtumikia Mungu, ili imani yako ife. Hebu sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, kila kisasi chochote, kila malipizi yoyote yaliyorudi kwangu kupitia familia yangu, kupitia ndugu zangu, kwa sababu ya maombi yangu, sema ninayakataa kwa jina la Yesu. Yako malipizi ambayo yanaweza kukurudia yasikupate wewe, yakaenda kumpata mtoto. Utasema bwana, nimeokoka. Ni kweli, hizo nguvu za giza au mapepo yanaweza yasikujie yakaingia ndani yako, lakini mapepo yanaweza kwenda kuivaa biashara, yakakaa kwenye biashara. Wewe umetupiga kwenye maombi, yakakaa kwenye biashara. Kwa hiyo wewe unaendelea kanisani na kunena kwa lugha, lakini biashara haiendi. Unaendelea kanisani kunena kwa lugha, lakini ofisi imekufa. Unaendelea kunena kwa lugha, lakini ndoa imeshambuliwa. Hello? So sometimes kama wana wa Mungu tunatakiwa tufike tuwe na ujanja wa kwamba sio tu nijiombee mimi na mwili wangu, sio tu nijiombee mimi tu na watoto wangu, tunatakiwa pia tuombee na vitu tulivyo navyo. Tunatakiwa tu tuombee na kazi tulizo nazo. Tunatakiwa pia tuombee na kampuni tulizo nazo. Tunatakiwa pia tuombee na vyote tulivyo navyo. Unaweza ukaja hapa mapepo hayana shida na wewe, lakini yanaendelea kuifinyanga ndoa yako, yanaendelea kuishikilia kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kila kisasi kilichoingia kwenye vitu vyangu, sema kila kisasi cha nguvu za giza kilichoingia kwenye afya yangu, kilichoingia kwenye ofisi yangu, kwenye ndoa yangu, sema na kiharibu kwa jina la Yesu. Kisasi chochote, malipizi yoyote yaliyowapata hao ndugu zangu kwa sababu ya mimi kuweza kuwaombea, ninayakataa kwa jina la Yesu. Kila chochote ambacho kilivamia kazi, ndoa au jambo lolote, ilikuwa kwa namna ya malipizi, natamka Mungu akakifute kwa jina la Yesu. Mungu akaondoe huo mshale kwa jina la Yesu. Mshale wote wa kuzimu ambao umekuja kwa namna ya kulipiza jambo lako, natamka kikaondoke kwa jina la Yesu. Na baada ya leo kaione nuru kwenye maisha yako, na baada ya leo kaione nuru kwenye kazi yako, baada ya leo ukaone nuru kwenye njia zako, ukaone nuru kwenye ofisi yako, ukaone nuru kwenye kila kitu unachokifanya kwa jina la Yesu. Natamka hakuna kisasi kitafanikiwa mbele yako, kwa kuwa maandiko yasema Bwana akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Kwa jina la Yesu.